Sawa, kwa mara nyingine kuna mtangazaji wako Kuda, tukiwa kwenye vibe ambayo imeandaliwa na mastaa hapa kwetu hapa, kama unavyoona hapa pamejaa mastaa. Tupo kwenye ile sherehe ya wakimbizi na leo ni ile tarehe 20 mwezi wa 6 ambao hapo unaona ni wasanii wa hapa kwetu. Ngoja tubonge nao story moja mbili tatu. Brother, sasa inakuwaje?
Salama. Safi.
Labda siku ya leo imekuwa siku gani kwako?
Namshukuru Mungu kwa sababu ni siku ya kwanza mimi kuweza kuperform kama msanii na kuweza kushiriki kwenye All Stars.
Labda ngoma hii hapa kwako unaona imekupa hali gani kwenye,
Ni ngoma kubwa, namshukuru Mungu imeenda.
labda kuna wengine mastaa ambao tunaona perform kwenye ngoma hii hapa kama kina David Kizo, kina Nyago, imekuwaje hapa?
Labda wamebana si kwa sababu hakuweza kuingiza vocal, unajua.
Labda ngoma hii tulikuwa tunasikia kwamba itakuwa ni ngoma ambayo haina chochote, ila tunavyoona ni ngoma kabisa kali.
Ngoma ni kubwa kwa sababu imeshiriki ma legend.
Labda kwako wewe unachukuliaje hili swala?
Ni kubwa, show ni kubwa sana, namshukuru Mungu.
Wape neno moja mafans wa TV yetu hapa Mbavu TV.
Waendelee kufuatilia TV yetu ambayo ni
Mbavu TV.
Mbavu TV, yes, waendelee kutufuatilia TV yetu Mbavu TV, TV ya nyumbani. Yaani TV yote ya nyumbani waendelee kufuatilia kwa sababu ni TV ambayo ina update zote za nyumbani, yes.
Yep, tunashukuru sana brother. Ya bana, kama ulikuwa unaona hapo tulikuwa tunapiga story na Diki. Ngoja tupige story na wengine mastaa hapo wamejahana hapo. Tutakwenda kuenjoy na story za mabraza hapa. Asa brother, inakueje?
Kama kawa.
Unyama. Labda siku ya leo umeona ni siku gani kwako?
Show aise. Dai sema mwanangu, siku ya leo imekuwa ni ya kitofauti kidogo kwa sababu ni siku kama mnavyojua tunakuja kuadhimisha sikukuu ya mkimbizi na ni furaha tumekusanyika wasanii wengi kama unavyoona familia nzima, watu ni vibe vibuni. Tushamaliza kukiamsha kula, walosema goma baya ndio hivyo, goma lishaenda mjini.
Labda ungesema mmoja wapo wasanii ambao wanasema kwamba ile goma sio nzuri vile.
Wapo baadhi comment zipo kwamba si unajua kitu unapotengeneza kitu comment zinakuwa nyingi mtaani. Kuna ambao wanasema goma baya, lakini ndo kama hivyo comment za wengi ndo wanasemaga wengi wape. Yeah, ndo kama hivyo tena.
Ila kuna mmoja wapo wasanii ambao hatukuwaona hapa kama wakina David Kizo, kina Nyago Man vile sijui.
I think ni swala la kawaida kwa sababu hiyo issue nafikiri ishazungumziwa na watu wengi sana. I think kwenye session audio hawajashiriki. Kwa hiyo sidhani kama pia kulikuwa kuna umuhimu wa kushiriki video kwa kuwa audio hawakushiriki.
I say unyama sana brother. Brother, inakuwaje?
Oh, kama kaa bro.
Unyama.
Sana ndugu yangu.
Anakuona una vibe kali leo.
Bro, nimefanya kitu cha tofauti sana kwenye stage. Nafikiri kila mmoja alielewa.
Labda imekuwaje kuperform vile kwenye video ya leo?
Bro, nataka niwakilishe kwamba yani sikukuu ya mkimbizi duniani inatakiwa mimi Aratoni sasa nimependeza bro. Unaelewa? Mimi ni mtu ambao tumetoka DRC, tumekuja hapa kambini, Watanzania wametubless kwa kila njia yoyote, sawa kaka. Nataka nifanye kile kitu cha tofauti. Nafikiri kwa nilikuwa na jezi hapa, lakini nimeivaa. Lakini jezi nilipiga chini kwanza.
Ila kwenye performance ya video pale umevua kabisa.
Yaani nilivua hii hapa, alafu nikavaa kabisa, maisha magumu, alafu nilikuwa miguu.
Labda ulitaka tengeneze hali gani kwenye video vile watu waone Aratoni ni mtu wa hali gani?
Aratoni nifanya kitu ambacho kila mmoja aelewe kwamba sisi tumetoka Kongo, tumekuja kambi, tumehangaika. UNHCR na tu bless na mpaka sasa tunavyoishi. Umeelewa?
Yeah, labda pengine idea ya ngoma hii imetokana na nani ndo ameanza vile, ameanzisha.
Idea ngoma hii hapa, wapo watu wengi sana wamebless. Nafikiri kwamba tuliongea na yeye Madin kama kiongozi. Tumetengeneza kitu ambacho ni cha ukubwa, ili mradi tufanye kitu kikubwa. Unaelewa? Lakini kuna wasanii baadhi ambao hawakuhudhuria kwenye kile kitu. Sawa ndugu yangu.
Hivi inakuwaje kwa vile ambavyo hawakuingia kwenye ngoma hii ya Master?
Haina shida, haina shida, wale ni ndugu zangu na tutaishi vizuri. Kwa tutafanya kitu kublessiana kwenye maisha.
Ase unyama sana. Inakuwaje hapa mafans wa Mbavu TV endelea kupata vitu vya kijanja hapa dogo inakuwaje?
Poa.
Ase Mokiz unakuwa dogo ambaye unaua sana siku hizi.
Ya unyama siku zote basi.
Labda kuperform kwa ngoma hii kwa leo umeonaje vile?
Ah, furaha sana kaka.
Na kingine kitu ambacho unaweza kuambia mafans wa Mbavu TV hapa.
Ya ningependa kuambia kwamba Mokiz kwa leo amefanya kitu kikubwa sana, kikali sana. Ya na msikosi kumfuatilia Mokiz kwa sababu siku hizi ana nyimbo mbili ambao asharekodi. Kwa hiyo msishangae kesho ama kesho kutwa akaachia ngoma.
Ase shega sana. Sasa
Ni?
brother, inakuwaje hapa?
Fresh.
Labda imekuwaje kuperform kwenye ngoma yetu ya leo hapa?
Poa, tunamshukuru Mungu maana tumeperform vizuri na tumemaliza vizuri, ila bado maandalizi yanaendelea.
Bado maandalizi yanaendelea.
Ndio.
Eh bana, endelea kuenjoy na vitu kama na hivi hapa. Inakuwaje brother?
Angalia njia nani?
Shwari sana.
Brother, unyama. Labda ngoma ya leo imekupa movement gani pia kwenye mwili wako?
Nimeelewa sema, maana nyimbo tumekutana mastaa wengi, lazima nielewe, sababu ukiangalia sehemu ukikutana mastaa wengi lazima inatakiwa ujiongeze akili. Ni kujaja na kitu ambacho kitafurahisha wengine tofauti na wao.
Labda kulikuwa mtu ambaye ulikuwa unatamani kufanya naye ngoma ila kwa leo umepata ile nafasi
Hayupo hata mmoja.
lakini umeenjoy sana.
Wapo ambao tulimba nao ambao waga natamani nifanye nao, lakini nishafanya nao, sema sijapost.
Bana, inakuwa ni unyama brother fana hiyo.
Naam. Shwari, inakuwaje?
Unyama. Labda siku ya leo unaona siku gani kwako?
Mi Mimi kwanza nikuambie kitu, hakuna siku ambayo nimeipenda kama siku ya leo. Yaani ni siku moja amazing.
Labda kwa wale mastaa ambao hawakuwajibika kwenye swala hili unaweza kuwaambia nini vile?
Yeyote ambaye hakuwajibika kwenye swala hili kama hajakutwa na ugonjwa, basi huyo atakuwa ni mnafiki.
Ase unyama sana brother, inakuwaje?
Kama kawa inakuwaje?
Ah, unyama. Labda naona leo unakuwa na vibe sana.
Sana mzee wa kazi.
Labda tujue ni mojawapo wa nini vile.
Leo ni vibe kwanza, kitu kizuri kuwa na wasanii wenzangu, lakini pia mastaa kama mimi.
Labda ngoma ya leo umeona imekuwa ni ngoma gani kwako?
Hii hapa ni ngoma ya historia.
Ngoma ya historia.
Ngoma ya historia kwa sababu gani? Hii hapa ni ngoma ya historia kwa sababu vibe ilikuwepo kwanza, lakini pia nafikiri kwamba tumeungwa mkono na watu wengi sana. Watu kutoka sehemu mbalimbali, United States walikuwepo, Sweden mpaka Australia, Canada, wote walikuwepo. So ni siku ya kipekee sana. So lazima tuwe full happy.
Kuna mastaa ambao walifanya ngoma kama na hii mwaka jana hapo mwaka juzi, ila kwa ngoma hii hapa hatukuwaona. Labda inakuwaje hapo?
Ndio hivyo hivyo wana force kugawa makundi.
Kugawa
Lakini si hatupo huko, na kama tungekuwa huko basi tusingekuwepo hapa leo.
bana, inakuwa ni hatari sana. Labda pengine
Shari vipi?
inakuwaje?
Mzuka.
Bana, unakuwa na vibe sana. Sijui inakuwaje leo.
Ai, sherehe lazima vibe iwe kama hivyo kwa sababu tunasherehekea siku ya nyumbani kwetu sisi tunakoishi.
Labda itakuwa ni kitu cha kushangaza sana kuona Pibo ikashirikiana kwenye ngoma moja na Brother Diki.
Ai, family tunaishi kimazingira upande mwingine, lakini kwa muda hapa tunaishi kifamily.
Labda ngoma hii kwa leo labda inaweza kuwa ni kitu gani ambacho wewe unaweza kuwa labda unaweza kuwa umetoa kama information kwa watu hapa.
Niliwaambia kwanza leo hii ngoma ambayo tumeifanya hapa ni All Star. Ina maana tumeselect wasanii wote hapa nyumbani tukafanya hiyo kazi. So ni kubishana kutofanya kazi na Diki, sometimes wengine wasanii wangechukulia nafanya upuuzi au ndo jeuri. Au ilibidi na iliwezekana hii kitu kifanyike kama hivi.
Labda kwa wale wengine mastaa ambao tukuwaona kwa ngoma hii inakuwaje? Labda mlikorofishana kwenye kuandaa ngoma hii au vipi?
Si hatujakorofishana na msanii yote yule, sema kuna wasanii baadhi naweza nikasema labda walijichukulia jeuri kwa upande wangu au hawajajisikia kufanya kazi ya All Star. Niseme hivyo, lakini sio kama tulipishana kauli au tulikorofishana ndo wakasepa wao. Hapana.
Ase brother Shega sana. Bana, endelea kuenjoy na Mbavu TV. Hii hapa ni Mbavu TV na hapa kuna mwingine star brother, inakuwaje?
Kama kawa maisha.
Nyama.
Sure.
Labda siku ya leo unaona siku gani kwako?
Leo siku ni siku kubwa sana.
Yeah.
Yeah, kama tunavyoona siku ya maadhimisho ya siku ya mkimbizi, kwa ni siku kubwa kabisa.
Labda kitu na hiki kwako kimekupa moment gani kwenye career yako?
Kitu ambacho kinipa moment ni kwamba tu kwanza mimi kuwa kwenye All Stars, sawa, ni kitu kimoja ambacho mwenyewe nimejivunia sana. Sasa tumefanya vitu vikubwa ambavyo watu wengine wameviona, so naendelea kushukuru yani.
Labda pengine kuna mtu ambaye ulikuwa ukitamani kufanya naye kazi ila kwa leo umepata ile nafasi kushirikiana kwenye ngoma hadi video.
Yeah, niseme mtu wa kwanza ni Diki, maana Diki ni blaza. Blaza ambaye nilianza naye, so alinikuza kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sikuwahi kushirikiana naye kwenye ngoma yoyote ile.
Ila kwa leo umekutana naye.
Japokuwa amenikuza, leo nimekutana naye kwenye All Stars, so nategemea kukutana naye kwenye kazi zingine ambazo ni single, mimi na yeye basi, vitu kama hivyo.
Ase unyama sana brother. Bana, endelea kuenjoy na Mbavu TV. Hii hapa ni Mbavu TV na mimi hapa mtangazaji wako Kudra. Na hapa unavyoona hapa kuna vitu vinavyoendelea hapa. Ngoja tuingie kwa ndani huku, kuna mastaa wengi huku ndani. Kuna mastaa wengi ambao tujafanya nao ndani ambao wanaendelea kuenjoy. Hey, Sadi Brown, inakuwaje brother?
Safi vipi?
Ase unyama sana. Bana, naona umevalia kitu cha blue hiki, sijui umekipataje hiki.
Hichi chenyewe ni cha kwa sababu ya mkimbizi duniani, sikukuu yenyewe hii.
Wengine wanavaa nyeusi, sijui umekuwaje kupata hii ya blue.
Hii ya blue ni yenyewe ni hizo hizo moja, sema ni wametofautisha marangi. Kuna wengine unaona wanavaa nyekundu, kuna wengine wanavaa nyeupe ko ndo kama hivyo.
Ase shega sana brother. Labda pengine ngoma hii kwako umechukuliaje?
Ni ngoma kubwa sana. Na ni hiti kwa tumefanya watu wazima ambao wanajielewa.
Labda pengine kulikuwa msanii ambaye ulikuwa unatamani kufanya naye ngoma ila kwa leo umepata ile nafasi ya kushirikiana audio hadi video.
Wasanii wote mi huaga natamani sana kufanya nao collaboration, lakini pia mimi nikihitaji kufanya kazi na mtu lazima nitamtafuta mtu ule nifanye naye kazi.
Bana, endelea kuenjoy. Hapa alikuwa ni Sad Brown na mimi hapa naye kuletea taarifa hizi ni Kudra, nyuma kamera akiwepo mtu wangu wa kweli sana GR Brand. Kama mnavyoona hapa kuna mastaa wengi hapa kwetu ambao wameshine sana. Wameshine sana. Ngoja tuende kwa wengine hapa mabraza ambao hatujafanya naye kazi. Mama za saizi.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Labda siku ya leo unaionaje?
Ya, mimi naona siku ya leo ipo vizuri, mashamra shamra mengi sana, kila mtu nyuso zinapendeza, wanasherehekea.
Ila mbona umepoa bana?
Wanasherehekea sikukuu ya mkimbizi.
Wewe umepoa mama.
Ah, mna sijapoa, nipo vizuri.
Dada, ni kitu gani kinaweza kuwa information kwa wale watu ambao wakuja kusherehekea sherehe yetu ya leo hapa?
Labda tu ningewahimiza wawe wanakuja kusherehekea sherehe yetu kwa sababu nafikiri leo ni siku ya kila mkimbizi kusherehekea. Sasa wewe usipoonekana kuja kusherehekea unaonekana kama vile wewe sijui sio mkimbizi au vipi.
Asante sana.
Unaona? Kwa ndo hivyo.
Asante sana mama. Sasa sister, inakuwaje?
Salam. Poa.
Naona umepoa sana wakati wenzako wana vibe hapa.
Ah, na ile one mimi na vibe.
Una vibe. Labda imekuwaje kushikuja kwenye ngoma kama na hii hapa?
Ilikuwa fresh tu, tumeshukuru sana tukaperform vizuri basi.
Ila kuna mmoja wapo wasanii ambao watu waone hapa kama wakina Zuu vile.
Ah, mimi siwezi nikajua. Unajua kila mtu ana shida zake, labda wakuja, labda nyumbani kuna shida.
Aseshega sana. Sister sasa hizi.
Salama.
Unyama?
Nyama kakaangu.
Umepoa sana sister.
Amna vibe kama nyingi.
Una vibe. Labda siku ya leo imekuwa ni siku gani kwako sister?
Ah, siku ya leo imekuwa siku nzuri tu kakaangu.
Labda pengine umepata ile nafasi ya kufanya ngoma na msanii yoyote hapa kwetu na pamoja na video.
Ah, sijaelewa bado swali lako.
Umepata ile nafasi ambayo labda ulikuwa unategemea kwa siku zote hizi kufanya kazi na mtu, leo umepata ile nafasi ya kufanya audio na video.
Ya, kwanza leo ni siku kubwa, so haibagui haichagui.
Labda ungetuelewesha kitu, kuna mastaa ambao walifanya kazi kama na hii mwaka jana, ila kwa leo hatukuwaona hapa.
Ah, bro, siwezi nikajua yao.
Hawezi kujua yao. Eh bana, endelea kuenjoy na Mbavu TV. Hii hapa ni Mbavu TV. Kama mnavyoona hapa watu wameshine, watu wamefanya nini? Eh bana, endelea kuenjoy na Mbavu TV. Bado tuna wasati
Na kuna sana za kufelisha bro.
Endelea kuja. Njoo kwanza huko. Tufanye kazi na hawa. Sasa brother.
Fresh fresh.
Inakuwaje?
Kama kama.
Siku ya leo unaona ni siku gani kwako?
Leo kwangu ni siku na furaha sana.
Siku ya wakimbizi duniani. Mwezi wa 6 tarehe 20.
Safi kabisa. Ndio.
Kitu gani ambacho unaweza kuwa umeandaa leo cha kitu amazing sana?
Mimi sana mama mimi kwangu nimetia inbox, sasa kutangaza kwa sababu na master wangu hapa watafuta ili ni wagei. Aha, lakini tuseme kifupi na furaha.
Eh bana.
Furaha kama leo na furaha sana sana tu. Tempo yetu naona kama watu
Maji yakipo hapa hiyo.
wanaepo wote tuseme.
Eh bana, inakuwa ni hatari sana. Sister Huba, inakuwaje?
Freshi.
Unyama.
Eh.
Ase una vibe sana.
Asante.
Labda siku ya leo imekuwa ni siku gani kwako?
Ni siku tu ya furaha kwa wanasanaa wenzangu tukiwa pamoja kama hivi.
Hivi unaona mastaa wote hapa kwetu wapo kweli hapa?
Ya wapo.
Labda mbona simuoni wakina Nyago hapa,
Na labda kuna vitu vimewabana lakini kwenye All Star wapo.
wakina Zusi waone hapa.
Walikuwepo lakini kuna kitu kuna emergency imetokea ndio kwa maana walirudi.
Labda idea hii imetengenezwa na nani? Idea ya ngoma hii imetengenezwa na nani?
Sisi wote tumechangiza idea.
Imechangiza idea. Yaani inakuwaje kufanya ngoma pamoja na Diki?
Ni All Star, kwa hiyo ni kitu cha kawaida sana, sio kitu cha kutisha, ni kitu cha kawaida.
Eh bwana, hapa ni Sister Huba, endelea kuenjoy na masista hapa. Bado kuna mastaa wengi ambao hatujafanya nao kazi. Eh bwana, mimi hapa mtangazaji wako Kudri Makamera kwa hapo GR Brand, kama mnavyoona hapa tupo na mastaa wengi na tumeishia hapa kwa leo.